Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana Bwana Yesu kutupa nafasi nyingine tena kusoma siku ya leo. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia hili somo la kulinda muda wetu na Bwana, tunaendelea, tunalihitimisha kwa kushirikishana maandiko yanayotusaidia tunapoombea eneo hili. Ni vizuri kutumia maandiko ili nia yetu iweze kufanikiwa, ili tuweze kufanikiwa katika hili eneo. Ni eneo muhimu sana kutumia muda wetu na Bwana, kwa maana ndipo tutapata maarifa ya kiroho, tutapata msaada wa karibu, tutapata msaada wa kudumu, tutapata ushindi na matokeo yanayotakiwa kwenye maisha yetu, kila mmoja sasa na safari yake. Tutaomba kabla ya kuendelea. Bwana Yesu, tunasema asante kwa nafasi umetupatia tena siku ya leo kushirikishana na watu wako, kina mama wenzangu, vijana, mabinti, kwa ajili ya kupata maandiko ya kutumia tukiombea eneo hili la kutumia muda na wewe. Tunaomba maneno haya Roho Mtakatifu akazidi kuyaweka vizuri ndani ya nafsi zetu, akili zetu na roho zetu, ili akaweze kutusaidia katika maisha. Tunaomba yote haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Nitaanza moja kwa moja na andiko la kwanza. Uwe na Biblia yako, uwe na daftari lako, uweze kuandika. Kwa sababu gani? Sio tu kwa ajili yako unapojisomea, bali unawafundisha na wengine, watoto wako, dada zako, kaka zako, ndugu zako, rafiki, majirani. Ni katika kusaidiana kwenye hii safari kustahili mbingu kwa Bwana Yesu. Mstari wa kwanza, andiko la kwanza ni linatoka Zaburi 119 mstari ni wa 11 mpaka wa 12. Inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mstari wa 12 unasema, E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Hilo ni andiko letu la kwanza. Andiko lingine linatoka Zaburi hiyo hiyo 119 mstari ni wa 105. Nasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 mstari ni wa 105. Andiko linalofuata linatoka Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wanao samani. Tarudia. Bwana Yesu unisamehe, nimejikwaa kwenye neno lako hapa. Mstari wa 5 unasema, katika jina la Bwana Yesu nitasoma, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Mstari wa 7 unasema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Hapa tunaelekezwa jinsi ya kuomba tukiwa katika muda wetu binafsi na Bwana. Inawezekana una majirani, inawezekana una watu ndani ya nyumba unayoishi. Watu hawana haja ya kujua, kusikia unapiga kelele unavyoomba. Ukiwa porini peke yako, ukiwa uko nje masehemu ya wazi, unakuwa huru.
Lakini ukiwa ambako kuna watu, hapa tumeshapewa maelekezo jinsi gani ya kuomba kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 8. Alafu hapo hapo kwenye Mathayo sura ya 6 ukienda mstari wa 24, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Hapo tumepewa maelekezo mengine tena. Na hiyo hiyo Mathayo 6 ukienda mstari wa 33 na 34 inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Hapa tunaambiwa tuweke kipaumbele mambo yanayohusiana na Bwana, mambo yanayohusiana na safari yetu ya mbinguni, mambo yanayohusiana kutengeneza na Bwana. Na mstari wa 24, kumtumikia Mungu na mali. Utakuta watu wengi wako radhi wafanye kitu chochote kile mradi apate mali, hata kama atadhulumu mtu, ataua mtu, ataharibu haki ya mtu. Kuna watu hawaoni shida, hawajui wanajitengenezea laana wao wenyewe kwenye maisha yao ya sasa na maisha yao ya baadaye na uzao wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimepewa maonyo hapo. Hii maonyo katika kujiweka sawa, katika kutumia muda wetu na Bwana. Luka 10 mstari wa 38 ukisoma mpaka 42 inazungumzia kisa cha Martha na dada yake. Ye Martha alikuwa bize kufanya fanya vitu, kazi za mikono, kupika jikoni na vitu kama hivyo, badala ya kukaa miguuni kwa Bwana Yesu. Ili andiko linatuonya kwamba tuwe kama Mariamu kwenye kisa hiki, aliyechagua fungu jema, alikaa miguuni kwa Bwana kupata neno la Mungu, kupata maneno ya uzima. Na sisi tupende kuwa na muda wetu na Bwana vizuri sana sana, usiku wa manane au asubuhi sana ukiamka, kabla hujafanya kitu chochote, pende kuwa na muda wako na Bwana. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5 inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Unaona, tunamzalia Bwana Yesu matunda kwenye kazi tunazozifanya, nafsi tunazozileta kwa Yesu, kwa matendo yetu yanayovutia watu kuja kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa mambo mema tunayofanya kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo, kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Kufundisha, kuonya, kushauri. Haleluya. Tusipozaa, yani sisi tumeokoka alafu hatuzai matunda, kuna hatari. Tuna hatari ya kukataliwa, tuna hatari ya kuishia kwenye moto, tutakuwa hatuna faida, ni wa kuchomwa tu. Tusikubali kuwa kundi hilo. Mstari wa 3 unasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa kwangu. Haleluya. Tukijiweka ndani ya Yesu Kristo, tukiliweka neno lake ndani yetu, tutamzalia matunda yanayokubalika. Mstari wa 5 unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni andiko jema sana, tunapenda kulitumia kwenye maombi. Yohana 15 huu mstari wa 5. Napendaga kuomba, Bwana ulituambia kwamba bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote, ambao ni ukweli kabisa. Haleluya. Andiko lingine linatoka Warumi 8. Kusoma mstari wa kwanza mpaka 39. Kuna mambo muhimu sana hapo tutayapata, yatatusaidia. Hii ningekushauri isome kwa muda wako. Inazungumzia mambo ya Roho Mtakatifu, inazungumzia mambo ya roho na mwili, inazungumzia jinsi ya kuenenda katika roho. Samahani jirani yangu Naona huu muda ndio unaofaa kukata majani, lakini Bwana Yesu ni mwema. Neno la Mungu litaendelea. Warumi 8 mstari wa 28 unasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yesu asifiwe. Amen. Muda wako na Bwana ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Pende kusoma neno la Bwana katika muda wako na Bwana. Warumi 10 mstari wa 17 tunaambiwa jinsi ambavyo imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Bwana. Kama hapa tunashirikishana maneno ya Mungu, maneno la Mungu kwenye Biblia kwa kusikia na kufungua na kusaidia. Ukiendelea Wafilipi 1:6 inatutia moyo kwamba yule aliyeanza kazi ndani yetu ambaye ni Yesu Kristo anajua kutimiza. Endelea kutumia muda na Bwana. Waraka wa pili wa Timotheo 3:16, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16 unazungumzia umuhimu wa neno la Mungu. Haleluya. All scripture, maandiko yote tumepewa kwa ajili ya uvuvio, kutokana na uvuvio wa Mungu, na yanafaa kwa mafundisho, kwa kuonya, kwa kurekebisha, kwa maelekezo katika haki. Haleluya. Soma neno la Mungu katika muda wako na Bwana. Sikubali kitu chochote kipunguzie muda huo. Yakobo 4 mstari wa 8 unatuambia tumkaribie Mungu naye atatukaribia. Tusafishe mikono yetu sisi wenye dhambi na kutakasa mioyo yetu wenye nia mbili. Unatuonya karibie kwa Bwana kwa neno lake. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 inasema kama watoto wachanga tutamani maziwa ya neno la Mungu. Yaani watoto wachanga wanakunywa maziwa ili tukue, ili tukomae, ili tuongezeke katika Bwana, katika hekima yake. Hekima ya Mungu ndio itakusaidia katika maisha. Ukitaka kufanikiwa vizuri kwenye maisha, ukitaka mambo ya dunia hii yasikusumbue, maana katika dunia kuna changamoto za kwetu wenyewe, kuna changamoto za mazingira, kuna changamoto za watu wengine waliotuzunguka. Sasa wewe upende kuwa una hekima ya Bwana ili ukabiliane na kila neno sawa sawa na linavyokujia. Tena tukimalizia waraka wa kwanza wa sura wa Petro sura ya 3 mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 15 inasema tujitakase katika Bwana Mungu mioyoni mwetu, tuwe tayari wakati wowote kutoa jibu kwa kila tuulizaye sababu ya tumaini lililo ndani yetu, kwa unyenyekevu na hofu. Kwa unyenyekevu na hofu. Mpendwa, pambania muda wako na Bwana. Sisi wamama wenye majukumu, unakuta muda huu unaweza kuwa ni asubuhi mapema sana, kabla watoto hawajaamka, kabla kelele hazijaanza ndani ya nyumba. Inawezekana pia uwe lazima, ni vizuri, lazima uwe na muda wako usiku wa manane wa kuomba. Jitahidi hata kama ni dakika ngapi, hata kama ni chache vipi, wewe sema na Bwana moyoni mwako. Haleluya. Naye atakusaidia, atakuhudumia, atakushughulikia katika mambo yako mbalimbali. Ubarikiwe sana na asante kwa kusikiliza mpaka wakati huu. Kwa wale ambao wanahitaji masomo zaidi au mashauri ya kiroho au kujiunga na kundi la maombi, tafadhali ukitumia linki hapo chini utawekwa kwenye kundi ambalo utaona ni unasubiri muadmini wa kundi akuingize kwenye grupu, kwa sababu tunapambana huku kwenye mitandao. Kuna wale ambao hawako kwa ajili ya nia ya Mungu, wanaingia wanarusha mabitcoin, wanarusha picha zisizofaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutakukaribisha, tukusikilize nia yako, alafu tutaendelea. Wewe ingia, subiri na tutakuja kukuhudumia. Tuna tofauti ya masaa kulingana na nchi tulizopo. Bwana Yesu akubariki sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.